Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto, mwanadada ambaye sasa hivi watu wanamsema Rick Ross kamwacha, Rick Ross hayupo tena. So unajua watu washazoea yale maisha kumwona Hamisa Mobetto akiwa karibu na Rick Ross, akipost picha Rick Ross anakuja kucomment vitu kama vile. Lakini sasa hivi watu wanashangaa ni kwa nini Rick Ross ya comment tena, kuna nini kimetokea kwa Hamisa Mobetto? Lakini huwa mimi naamini sometime ni system tu ya maisha, mtu anaamua kubadili. Zamani ulikuwa unaishi hivi, unaamua kubadili system, sema sasa hivi nakuwa naishi hivi. Kwa hiyo sitaki tena kuishi maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Kama alikuwa ameweka mahusiano yao private, public, na labda ana kila muda akipost anakuja comment. Kuna kubaliana tu wenyewe kwamba sasa hivi inabidi tubadilishe system ya kuishi, tuishi maisha mengine kabisa. Na watu wasituzoee, wasijue kama sisi tuna mahusiano. Kwa sababu hata wanaosema kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na mahusiano na Fred Vunjabei, hakuna mwenye uhakika 100%. Labda tu ambao watu waliamini interview aliyoifanya Whozu na kusema kwamba walikuwa na mahusiano lakini walikuwa wanaamua kuficha, kwa sababu Fred mwenyewe ambaye ndio mhusika mkuu na Hamisa Mobetto mhusika mkuu hawajawahi kusema hata siku moja mimi na Fred tuna mahusiano, au Fred anasema kwamba mimi na Hamisa tuna mahusiano. Kila mtu alikuwa kimya. Kwa hiyo ni style fulani ya maisha ambayo mtu anaamua kuiweka kwa sababu ya watu mahaters wengi. Mtu anakuongea na kuchafua vitu kama vile. Kwa hiyo inabidi sometime uvunge kama vile hujui kinachoendelea, hujui hiki ni nini. Yaani unaamua tu kama vile hauna mwanaume ili uweze kuishi salama kabisa, kwa sababu watu wanaongea sana. Sasa Hamisa Mobetto bana, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule aliweza kuandika ujumbe. Inaonekana kuna watu ambao alishawahi kuwasaidia, lakini yule mtu ambaye aliyemsaidia ni mtu ambaye hana shukrani. Unamsaidia mtu ambaye hana shukrani, alafu mwisho wa siku anaenda kutangaza kwamba wewe una tabia hii na hii na hii. Hapo nakwambia hapo hakika ndio utaenda kupewa jina la roho mbaya, la mdangaji, la nini, vitu kama vile. Anasema kwamba njia rahisi ya kuweza kupata jina kwa haraka, jina baya, ni kumsaidia mwanadamu au mtu asiyekuwa na shukurani. Umeona kwamba njia rahisi ya wewe kupata jina baya ni kumsaidia mtu ambaye hajawahi kuwa na shukurani hata siku moja. Kwa hiyo maana yake kama ukitaka wewe uharibikiwe katika maisha yako, ni kumsaidia mtu ambaye hana shukrani. Sijajua na maana gani ujumbe wake moja kwa moja. Huenda tunaweza kusema labda kwenye mahusiano yake alishawahi kudate na mtu ambaye hakuwa hata kumshukuru kwa chochote, na akaja akajikuta anapewa jina baya. Labda ni Fred Vunjabei, amekuwa naye lakini hajawahi kumappreciate kwa chochote. Mwisho wa siku umekuja kuachana, asipo unaweza kuonekana wakina Whozu wanasema kwamba akatoa mimba ya Fred Vunjabei. Kwa maana yake mtu kama huyu anakuwa hana shukrani. Umeona, umemfanyia vyote, umespendi naye, umeishi naye kwa muda nini, kila kitu umemfanyia, lakini mtu huyu anaona kama vile ulichokifanya sio kitu kwake. Yaani maana yake hamna kitu chochote ambacho umemfurahisha. Kwa anasema kwamba njia pekee ya kujipatia jina baya, yani ya kuweza kuwa na jina baya katika maisha yako ni kumsaidia mtu asiyekuwa na shukrani. Hamisa kiukweli ni mdada ambaye ni mpambanaji kwanza. Ni mdada ambaye ukiangalia historia yake alikotokea, unaona mara ma video vixen, mara kutoka kwenye video vixen akaja mpaka kufikia kwenye fashion kwa mwimbaji. Ni mdada fulani ambaye anapambana yeye mwenyewe, lakini pia ni mdada ambaye ana majina mengi sana mabaya. Kuna watu wanamuita ni mdangaji, na hii tu ni kwa sababu kuzaa na wanaume wawili tofauti. Kwamba alizaa na Majizo mtoto wa kwanza ambaye ni Fantasy, pia akaja kuzaa na Diamond Platnumz. Na kwa Diamond hapo anakuambia angekuwa na watoto, maanake mimba ambazo zimeharibika kwa Diamond ni mimba tatu, afu mimba ya nne ambayo ndio mtoto mmoja ambaye aliyopo sasa hivi Dylan. Lakini watu wanamuitaga ni mdangaji, ni mzinzi, vitu kama vile. Lakini siku zote wanasema kwamba wale watu ambao wanapenda kushadadia vitu, kumwambia mwenzake huyu ni mzinzi, ni mdangaji, unakuta yeye ndo anafanya hiyo tabia, ana tabia ya hivyo. Sema tu kwa sababu hayuko kwenye spotlight, haonekani, anajificha kule. Kwa hiyo anaweza kawa anatumia hiyo nafasi kuwa anawasema wenzake, wakati sio kitu kizuri, umeona. Kwa hiyo Hamisa kwenye kupitia hizo haso zake, kupambana kwake, ndio maana hadi majina hayo ameweza kuyapata, mdangaji nini. Huwezi jua alikutanaje na Majizo, umeona, kwa sababu Majizo kipindi hicho alikuwa ni DJ, kwa hiyo huenda kwa mtu wa club nini, lakini ndio njia pia ambazo yeye kaweza kufanikiwa mpaka akatoboa mpaka sasa hivi ana jina kubwa sana Hamisa Mobetto. Hamisa mpaka sasa hivi kufikia, unaona hadi mtu ambaye anapata connection za nje.
Mtu ambaye anapata connection za kina Rick Ross, anakaa na kina Rick Ross anaongea nao, hujui akatumia njia gani, kapambana kiasi gani mpaka kufikia huko. Kwa hiyo unaweza kusema ni mdada fulani ambaye hata kama tunaweza kusema hayo kupata watoto, kuzaa wanaume tofauti tofauti, ni matokeo ya upambanaji wake. Unajua kuna watu wengine japokuwa sio kama nikiongea namaanisha kwamba hawa wanaume kuna ambao wamezaa nao, kuna wanaume ambao kukusaidia wanakuambia tufanye kitu fulani, umeona? Kwa hiyo kwamba unataka kufanya hiki na hiki, unataka kufika sehemu fulani, labda tufanye hivi. Hadi makazini kule maofisini, madada naonaga sana. Unaenda kuomba kazi unaambiwa kwamba hapana, unakutana hata ni chara anakwambia hapana. Ukitaka kupata kazi labda tufanye hiki na hiki, na kama utoshindwa, ukishindwa kufanya hicho kitu siwezi kukusaidia. Kwa hiyo unajikuta unaamua kurisk maisha yako ili uweze kupata unachokihitaji. Umeona? Kwa hiyo ni matokeo katika upambanaji, ni matokeo ya kutafuta chochote uweze kupata na wewe jina, uweze kujulikana, unajikuta unapata changamoto kama hizo. Kwa Hamisa nakwambia sometimes unasaidia mtu lakini mwisho wa siku hakushukuru, anashindwa kukushukuru, alafu hatimaye unakuja kuonekana wewe una tabia mbaya, uko hivi na hivi. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu akishakusaidia ukamappreciate, ukasema kwamba da, namshukuru sana mtu fulani kwa kweli aliweza kunisaidia hiki na hiki, nimefikia hapa, hata kiushauri, hata kimawazo. Umeona, hicho ndo Hamisa anachokitaka. Na ukitaka uvune dhambi nyingi au majina machafu, kuitwa mdangaji, malaya, ni kwa sababu unakuwa na date au unakuwa na mtu ambaye hana shukrani. Kwa hiyo lazima tu hayo yatakukuta na utakuwa na majina mabaya yote utapewa wewe. Kwa hiyo Hamisa anatukumbusha tuwe na makini sana na watu kama hivyo, ili unapokuja kuwa unamsaidia mtu basi ujue kwamba huyu mtu ana shukrani kweli, ili sije siku moja akaanza tena kunisema mimi nina roho mbaya, ni mimi ni mchawi, mimi ni katili, vitu kama hivyo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na mimi nitapita nayo. Kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Na wewe kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel ya 2GETHER Online, basi unaweza ukagusa neno lenye maandishi mekundu, subscribe hiyo, alafu kisha itakuja alama ya kengele, pisa kengele iguse mara moja kujihakikishia kabisa unakuwa unapata update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.